Hao walifariki dunia kwa kukosa hewa safi. Walikosa hewa safi baada ya kwamba wameingia ndani ya tenki la kuhifadhia chakula mahindi
Na mtazamaji wa Wasafi Media, nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga ambapo lipo tukio la vifo vya wanafunzi watatu katika shule ya sekondari Mtakatifu John Paul wa Pili iliyopo wilayani Kahama, ambapo wamepoteza maisha baada ya kukosa hewa safi baada ya kuingia katika kihenge cha chakula kilichokuwa kimenyunyuziwa dawa. Kufuatia tukio hilo, tumemtafuta kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga Kennedy Mgani kwa njia ya simu, ambapo amesema kuwa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo huku likimshikilia mwalimu ambaye anahusika na swala zima la chakula katika shule hiyo. Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, Wasafi News.
majira ya saa 5 kama sio saa 6 asubuhi. Huko katika shule ya sekondari ya John Paulo wa Pili iliyopo kata ya Mbulu, wilaya ya Kahama na mkoa wa Shinyanga, wanafunzi watatu, mmoja anafahamika kwa jina la Abdu Ibrahim miaka 17, mkazi wa Mwanza, huyo anasoma kidato cha tatu. Wa pili anaitwa Jonathan Mdadila, naye ana miaka 17, mkazi wa Nzega, anasoma kidato cha tatu. Pamoja na watatu anaitwa Paulo Emmanuel, ana miaka 18, huyu ni mkazi wa pale pale Kahama, lakini naye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Wanafunzi hao walifariki dunia kwa kukosa hewa safi. Walikosa hewa safi baada ya kwamba wameingia ndani ya tenki la kuhifadhia chakula mahindi, yanafahamika maarufu kwa jina kama la vihenge. Kwa waliingia kwenye kihenge kimojawapo kwa ajili ya kwenda kutoa mahindi kwa ajili ya chakula. Hiyo siku walikuwa na mwalimu wao mmoja, msimamizi wa chakula hapo shuleni. Huyo mwalimu anaitwa Morris Reo. Huyo mwalimu ana miaka 54, ni Mnyamwezi, anakaa hapo hapo Kahama. Walifuatana huyo mwalimu na wanafunzi sita ili kwenda kwenye hilo ghala la kuhifadhia chakula waweze kuchukua hayo mahindi tayari kwa kuandaliwa kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi pale. Na hivyo vihenge vimejengwa kwa kutumia mabati magumu yale. Kwa hiyo wanafunzi walipofika kwenye hilo ghala walianza utaratibu wa kuweza kuyatoa hayo mahindi kwa kutumia sehemu ya kutolea yale mahindi, yanatakiwa natoka kwa chini hivi, wanakinga mifuko na vyombo vingine kwa ajili ya kuhifadhia. Sijui nini kilikuwa ndani ya hayo mahindi au ndani ya hivyo vihenge, yale mahindi yakuwa ya kuweza kutoka. Kwa hiyo mwalimu alielekeza wanafunzi wapande ngazi kuingia huko kwa juu, kuna sehemu ya kupitishia hayo mahindi ili waweze kuyachokonyoa yale mahindi yatoke. Kwa hiyo watoto watatu niliokutajia hapo juu walipanda kuingia humo kwenye hicho kihenge kwa kupitia ngazi, na wakati hiyo process inaendelea, huyo mwalimu alitoka kwenda kupata chai. Kwa hiyo akawa ameacha wanafunzi hao watatu na wengine watatu, jumla sita, wafanye hilo zoezi la kutoa mahindi.
Ndio,
Lakini bahati mbaya wale watatu walivyoingia humo ndani hawakuweza kutoka, na wenzao wakapata mashaka kwamba mbona watoki wala mahindi hayatoki. Waliweza kumuita mwalimu ambaye alifika na wenzao, kwa maana walimu wengine kuona nini kinaendelea pale,
ndio,
na haraka haraka wakachukua uamuzi wa kubomoa hicho kihenge au hilo tenki hilo kwa kutumia shoka,
ndio, ndio,
na ikapatikanika upenyo wa kuweza kuingia kwenye hilo tenki, wakakuta watoto wameshapoteza fahamu. Kwa hiyo waliwachukua kuwakimbiza kwenye zahanati ya hapo shule na baadaye hospitali ya wilaya ya Kahama, lakini bahati mbaya wale watoto walifariki dunia wakati wanafikishwa hapo hospitali ya Kahama. Kwa kikubwa ambacho kiliweza kubainika kwamba walikosa hewa safi ambayo ilipelekea umauti wao kwa hao wanafunzi watatu. Ya mpaka sasa huyu mwalimu ambaye ndiye alikuwa msimamizi wa jikoni na chakula hiyo siku, huyu niliyokutajia anaitwa Morris Reo, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi pamoja na usalama wake wakati uchunguzi unaendelea. Uchunguzi wa tukio hili unaendelea kuweza kufahamu zaidi, upelelezi utakuja na matokeo
ndio.
pamoja na kupata taarifa za madaktari baada ya kufanya postmortem na mambo mengine. Ni ngumu kusema ni aina gani ya hewa ya ukaa ambayo imeweza kupelekea labda wao wakakosa hewa safi. Ya, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga, sisi tunaendelea kutoa wito kwa walimu, maana walimu ndio walezi wa watoto wanapokuwa nao shuleni na hata wazazi kwa ujumla, tuendelee kuchukua tahadhari katika kuhakikisha usalama wa watoto wetu pindi wanapokuwa kwenye uangalizi wetu. Kwa hiyo Ni moja ya jambo ambalo linatukumbusha na jeshi la polisi tunasisitiza uangalizi ni wa muhimu sana kwa watoto na watu kwa ujumla, kwa wakati tunaangalia shughuli wanazozifanya na hata mambo mengine ambayo yanaweza kapelekea uhatari kwenye maisha ya watoto na jamii kwa ujumla.